Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji wa AJ Online TV, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya hivyo kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment pia, ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Mkuu wa wilaya ya Ilemela ameweza kufanya ziara yake katika maeneo mbalimbali, lakini kuweza kuwafikia wananchi wa wilaya yake na kuweza kujua changamoto zao, hususa ni kero ya maji pamoja na kero mbalimbali zikiwemo kero za viwanja. Wananchi ambao wameweza kukutana naye na kuzungumza naye kwa ufupi, wengi wamemshtakia kuhusiana na swala zima la ukosefu wa maji, lakini pia wengi wamemshtakia kuhusiana na changamoto ya mipaka ya viwanja.
Kero yangu mkuu wa wilaya, nilikuwa na kuomba kwa sababu umeshafika hapa kwa siku ya leo. Huku kuna migogoro ya mipaka kati ya Kabambo na Kiseke. Ina maana kuna wananchi ambao mpaka leo wanakuwa na changamoto. Hata kama kuna michango za kuchangia upande wa serikali, watu wanakimbilia kwenda kuchanga Kabambo kwa sababu kwamba kuna preparation ya watu wengi, wanaacha kuchangia kwenye sehemu yao. Naomba kwa hili uwasaidie wenye vitu wetu, huu mgogoro uishe.
Mimi mkuu, nashukuru kwa ujio wenu, lakini nina swali moja tu kidogo. Mimi naomba niulizwe kama sisi tuliochukuliwa maeneo yetu yakajengwa mradi wa maji, malipo yetu yamekaaje?
Kwa hiyo nishukuru, nachukua nafasi hii kukushukuru kwamba kwa kuwa wewe umesimama kama baba na kuliagiza jambo hili, najua kwamba litakamilika kwa uzuri zaidi. Na umesema kwamba umeongea na watendaji wako wote kwa ajili ya kutuletea mapato na matumizi. Kwa hiyo najua kama nimesimama hapa kukushukuru kwamba umekuja, itakuwa hatua nzuri na tatizo hili litakuwa limekamilika. Kwa sababu ilikuwa limeleta mkanganyiko mkubwa sana. Wakati mwingine walikuwa wanapita hapa watu wanachukiana. Sasa tunachukiana kwa sababu ya zipi? Kitu mapano matumizi kusomea wananchi, alafu kunakuwa na taarifa ambayo watu wanachukiana. Na kushukuru sana, asante sana mkuu wa wilaya.
Moja ya azimio la kufanya ziara katika kata hii ni kuja kuangalia utekelezaji wa ahadi ambazo tulizitoa kwa wananchi kutokana na changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji. Kata ya Kiseke ina wakazi wengi, ni kata ambayo inakuwa kwa kasi, lakini kulikuwa na uhaba mkubwa wa maji. Kwa hiyo kupitia serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ikatoa fedha shilingi milioni 365 na ujenzi wa tenki ambao utakwenda kusambaza maji kwa wakazi wa Kiseke wapatao 3500 umeshafikia zaidi ya asilimia 88 kama tulivyoona, na kazi iliyobaki tunategemea mwisho wa mwezi huu ifikapo tarehe 30 mradi huu utaanza kufanya kazi, hivyo utakuwa umetatua kwa sehemu kubwa changamoto ambazo zimejitokeza. Lakini pia tumefanya mkutano wa hadhara kwa kuongea na wananchi na kusikiliza kero mbalimbali ambazo wamekuwa nazo, ikiwemo swala la kusomewa mapato na matumizi kupitia mradi ambao walikuwa wanautumia mwanzo. Tumetoa maelekezo kwa viongozi wetu wa kata ili waweze kukutana na kuwasomea wananchi taarifa hiyo, lakini nakala pia tupatiwe sisi. Lakini pia kumekuwa na hoja ya migogoro ya ardhi, mipaka ambayo pia tumetumia nafasi hii kutolea ufafanuzi. Ni wajibu wetu kama viongozi wa wilaya kuwafikia wananchi ili kuweza kuongea nao na kuwapatia yale ambayo kimsingi sisi ndio wenye majibu. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi wa kata hii, wa mtaa huu wa Kabambo, lakini pia niwashukuru viongozi wenzangu ambao nimefuatana nao kwenye hii ziara, ambao nao pia tumesaidiana kusikia na mengine tumeyachukua ili kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Ziara hii itaendelea katika kata zingine. Kwa wiki hii ya kwanza tutakwenda na kata tano. Tutahitimisha awamu ya kwanza siku ya Ijumaa ambako tutakuwa kwenye kata ya Buzuruga. Baada ya hapo tutaendelea kwenye kata zingine. Lengo letu ni kufika kata, mtaa kwa mtaa, ili tuweze kuwasikiliza wananchi wetu na kujibu sehemu ya changamoto.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.